Ukiwafanyia mchezo kwenye hiyo, hata uwe tajiri namna gani. Kuna tajiri mmoja pale anaambiwa fanya hesabu ya mali yako, usituletee vurugu, tukulipe uondoke, uhame nchini kwetu. Na sisi tunasema ukiwa mgeni tutakuheshimu na haki zako za ugeni, tutakupa ustaarabu wetu wa Zanzibar, kama tulivyofanya karne na dahari miaka iliyopita, tukasifiwa kwa kuishi vyema na wageni. Lakini hatutokubali mgeni atufanyie vurugu. Hatutokubali mgeni atufanyie nini? Vurugu. Huyo hataki ugeni. Ukitaka uwenyeji, tutakuonesha uwenyeji. Kwenye hili hatuna mchezo. Tumefahamiana. Na mengine mengi kwenye sera yetu, tutakuja kuizindua sera yetu ya usalama wa raia katika Zanzibar na namna gani tutakuja kuitekeleza. Lakini leo niseme kwa ufupi kwamba miongoni mwa mambo tutakayofanya ni hayo, tutaifufua tena sheria hii ya vagrancy ili kuwawezesha walinzi wa nchi hii waweze kusimamia usalama wa raia, waweze kulinda, kukinga uhalifu kabla haujatokea. Ile sheria inaeleza mambo mazuri, mambo mema, na tutaifufua ili iweze kutekelezwa chini ya sera yetu ya usalama kwa raia. Haya yatapunguzia manyanyaso, ndugu zangu. Leo tumefika, tuna serikali, mwenyeji hatambuliwi, mwenyeji anakosa haki yake, mgeni ndio anapewa haki, haki ya nchi hii ambayo ni ya mwenyeji. Hakuna udhalimu mkubwa kuliko wasiokuwa sawa ukawafanya sawa sawa na waliokuwa sawa ukawafanya tofauti. Huu ni udhalimu mkubwa tunaokwenda kuukomesha. Tunaelewana jamani? La pili nimalize kabla ya kuwa, jamani, tunajua eneo hili Ziwa Maboga, ukitaka kujua kuchoka kwa wenzetu basi njoo Ziwa Maboga. Manake hapa pana neema, lakini imekuwa na kama. Hapa kuna jambo la kuendea miayo, la kuendea mbweu, sisi tunaendea miayo, maana jambo la neema. Hili ziwa leo linaloonekana ni balaa. Wachina walikuja wakasema watu wa ajabu, hii ni rasilimali, hii ni mali. Inachohitaji ni kutafuta utaalamu, kutafuta nyenzo. Hayo yaliyotumika, mapesa yaliyotumika kujenga hayo mabanda yanayoitwa leo masoko, jamani, ingetosha kujenga hapa na pakawa hapa tuliposimama leo ndio Forodhani ya Tomondo, na bwawa hili likawa ni bwawa la kuwapatia watu maji. Ndio duniani. Wejiulizeni, Dubai ni jangwa, maji yanatoka ghorofa ya 40. Qatar ni jangwa, maji yanatoka ghorofa ya 40. Watu wote walioko bilioni ngapi, hakuna anayekosa maji hata dakika moja. Kilichokosekana kwetu sisi, maji yanakuja akiomba. Siku za mvua si yanaingia majumbani, yanakuja kutuomba, jamani nitumieni. Maji yanakuja kukupigia hodi. Hakuna nchi ya namna hiyo. Lakini ifungua mfereji hamna. Ndio ajabu, yaani maji yanakuja kuomba yatumiwe, pia yanatushinda. Unyonge huu ndugu zangu tunakwenda kuumaliza inshallah. Ahadi yetu ni kwamba Ziwa Maboga itakuwa neema, badala ya kuvunja majumba ya watu, badala ya kuwa ni dhiki, badala hapa inshallah Mwenyezi Mungu atuweke. Wako wenye maarifa wameonesha namna gani hii badala ya kuwa ni nakama, hii itakuwa ni bichi, hii itakuwa Forodhani nyingine ya Tomondo. Teknolojia hiyo ipo, uwezo huo upo, na si jambo la mapesa la matrilioni mabilioni yanayopigwa.
Tukiweza kuyapunguza hayo yanayopigwa, jamani, hii Tomondo tutakwenda kuigeuza inshallah, itakuwa neema. Na maeneo ya namna hii yapo mengi katika ule mradi mkubwa wa usambazaji wa maji unahitaji maeneo haya na unaweza kuyaendeleza. Hii niseme mimi ni ahadi yetu. Kwa hivyo leo niwaambie, pamoja na mengi tuliyozungumza katika sehemu nyingine, lakini tunawaambia wana Kiembe Samaki, wana Dimani, kwanza tutakwenda kuwafuta machozi yenu kwenye suala la ardhi chori chori.